Na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeshindwa kutoa hukumu ya kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa zamani wa klabu ya Simba Evans Aveva na mwenzake Godfrey Nyange Kaburu hadi Oktoba 28 ya mwaka huu. Mwandishi wetu Emmanuel Samuel ameandaa taarifa ifuatayo.
Majira ya saa 3 asubuhi, Evans Aveva ambaye aliwahi kushika wadhifa mkubwa katika soka la Tanzania kwenye ngazi ya vilabu akiwa na swaiba wake Godfrey Nyange maarufu Kaburu wanafika mahakamani hapa wakiwa na matarajio ya kujua hatima ya shauri lao la matumizi mabaya ya madaraka, ikiwemo la kughushi nyaraka na kutoa maelezo ya uongo. Hukumu hiyo ambayo ilitarajiwa kutolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba inagonga mwamba kutolewa kwa kile kilichoelezwa na hakimu huyo kuwa ni sababu zilizo nje ya uwezo wake, hivyo kumlazimu kuahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 28 mwaka huu kwa ajili ya hukumu. Katika shtaka la kughushi, washtakiwa wote wanadaiwa walighushi hati ya malipo ya kibiashara wakionyesha kwamba nyasi bandia zilizonunuliwa na Simba zina thamani ya dola za Marekani 40,577, sawa na zaidi ya shilingi milioni 90 za Kitanzania, huku wakijua kwamba sio kweli, kosa ambalo wanadaiwa kulitenda Mei 28 mwaka 2016. Pia katika shtaka lingine inadaiwa Aveva na Nyange kati ya Mei 10 na Septemba 30 mwaka 2016 waliwasilisha nyaraka za uongo wakionyesha kwamba klabu ya Simba imenunua nyasi bandia zenye thamani ya dola za Kimarekani 40,577 wakati wakijua sio kweli. Hii ni mara ya pili hukumu ya kesi hiyo ikiahirishwa, ambapo Oktoba 6 mwaka huu Evans Aveva hakutokea mahakamani kwa kile kilichoelezwa kwamba alikwenda kwenye matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.
Naam, asante sana Emmanuel Samuel. Na sasa mtazamaji wa